Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Tupo na Kalima Story, Rayvanny pamoja na Fahyvanny kwa kipindi hicho. Leo bana ameamua kugusia maisha ya zamani ambayo Rayvanny alikuwa anaishi na mke wake. Kalima Story ameamua kuposti video fupi ikimuonyesha Rayvanny kipindi hicho bado yuko na Paula, sorry, yuko na Fahyvanny. Mambo yalikuwa ni moto sana, mambo yalikuwa ni mazuri sana. Walikuwa wanapendana, alafu leo hii eti hawapo wote. Lakini nakwambiaga tu ni maisha, kwa sababu maisha yanabadilika kila siku, kila wakati. Mtu anakuwa na mindset mpya kabisa, watu wana format kichwa kizima, anaamua kuwa na akili mpya kabisa. Kwa sababu kwamba kuanzia sasa hivi nabadilisha system ya maisha, nilikuwa nakula mara mbili kwa siku, nitakuwa nakula mara moja, au nilikuwa naoga mara mbili kwa siku, siogi tena, nitakao naoga kwa wiki mara moja. Kwa mtu anabadilisha system ya maisha. Kwa hiyo ndo inatokea pia hadi kwenye mahusiano, mtu anaamua sasa huyu mpenzi amenichosha, tumespend sana muda mrefu, lakini this time naona kama vile anazidi kunipanda kichwani, bora nikabadili system yangu ya maisha, nikaishi maisha mengine kabisa na tofauti yale maisha ambayo walikuwa wameshanizoea. Hebu tuangalie kwanza hiyo video ambayo kaiposti mwanadada Kalima Story, halafu tuone alikuja kusema nini na maoni ya watu walikuwa wanasema nini kuhusiana na penzi la Rayvanny pamoja na Fahyvanny kipindi hiko.
Mama, niwe duka la vipodozi nikuvutie kwa kila kitu. Unalia hata nikikubipu, nisimame kama kinyozi. Niwe godoro na shuka, nilale nawe. Bosi wangu kwako zezeta, zezeta, niko na zezeta, zezeta. Au unataka ati nyumba ya baba zezeta, kifaranga ni bebe kama mwewe.
Kama mtaka kuangalia hiyo video, Kalima Story akaja kusema kwamba ameposti na kuja kusema kwamba jamani, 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 haya mapenzi haya ni hapana. Amekuja kusema kwamba da, ila wanaume hawana aibu, hawana aibu jamani, hata kumbuki mahaba yote haya, kulia kupokezana jamani, ngoja Paula, tutaona, ngoja tutulie kwa Paula, tutaona mengi sana, kwamba Rayvanny hata akumbuki mahaba yote aliyokuwa anapewa na Fahyvanny, kaamua kumwacha, lakini ndio maisha, hamna namna. Unasema kwamba usipende kuyatangaza mahusiano yako sana, be private, mambo mengine watu wasiyajue. Huyu hapa anatoa ushauri kwa madada wenzake au na kama na wale wanaume ambao wanahisi unaweza kaachwa. Unashauriwa na hapa mdada anaitwa Nyari Mary, anasema kwamba usipende kuyatangaza mahusiano yako sana, be private, mambo mengine watu wasiyajue, sio kila kitu unaweka public mtandaoni. Anasema kwamba huwa hawakumbuki, ndio maana wanachomwa moto, ila Mungu ampe nguvu Fahyma kama ridhaa kwa uchungu mkali huyo Rayvanny, nina imani ni nani asimsahau dogo anafai leo, hakika atalia kesho. Basi kaandika nini, ila narudia, anasema kwamba huwa hawakumbuki ndio maana wanachomwa moto, ila Mungu ampe nguvu Fahyvanny kama alizaa kwa uchungu mkali huyo Rayvanny, ni nani asimsahau? Dogo anafurahi leo, hakika atalia kesho. Okay, kwamba kama aliweza kuzaa kwa uchungu yale maumivu aliyoyapitia kwenye kipindi anajifungua na yakaisha, basi naamini hata machungu ambayo anapitia kwenye kipindi hiki akiwa ameachwa na Rayvanny yatapita tu na yenyewe. Nasema kwamba ila huyu demu wake ni mkali kuliko Paula, hebu achaneni na vitoto watulie na mzee mwenzake. Mbona demu wake mkali tu jamani huyu, afa na sifa kazuri karembo kuliko hata huyo Paula. Unasema kwamba of course ni mzuri, lakini huwezi jua sababu ni nini kilichofanya Rayvanny akachana naye. Kwa hiyo hao mengine ni ya ndani, tusiyaingilie. Unasema kwamba wote ni watoto. Paula ni mdogo na Fahyma vile vile ni mdogo. Unasema kwamba Vani atakuwa ana nyota ya kidumu cha petroli, lazima atakuja siku moja aunguzwe moto. Unasema kwamba Paula ndio size yake, mbona Rayvanny ni mdogo sana ujue. Anasema kwamba ukiacha kuwa mrembo, Fahyma anampenda sana Rayvanny. Ukitaka kujua hilo angalia interview ya Fahyvanny ya mwisho waliokuwa wameachana, alikiri anampenda na alikuwa ana matumaini wangerudiana na baba mtoto wake, ila mwanaume akaamua kubadilisha mboga kwenye hakuna. Huyu anasema kwamba mzee wa mahusiano ni ya wawili na haipaswi kuingiliwa au kuweka public hivi, kwani walivyotongozana walituambia, kwani Wanaandika vitu vya ajabu. Wanasema kwamba dawa imepatikana, ni kukuchoma moto tu Rayvanny. Wanasema kwamba tutawachoma mno mwaka huu. Wanasema kwamba ila kali, yani Fahyma kila akitaka kusahau wanamstua roho inamfukua makaburi. Mnafukua makaburi unajikuta roho yake inaanza kuuma bure. Wanasema kwamba ni hapa hapa tu Rayvanny alikuwa anapondwa na kuombewa mabaya achike, na ni hapa hapa leo Paula anaombewa mabaya. Jamani, wasichana wa mitandaoni mnataka Rayvanny, mnamtaka Rayvanny nyie au? Maana kipindi kile yupo na Rayvanny mlikuwa mnasema kwamba mtaachana, mtaachana, na sasa kaachwa. Sasa tena mnaanza kusema kwamba Paula ataachwa, ataachwa. Sasa mnataka Rayvanny aende kwa nani? Umeona kila mtu unamwombea mabaya. Of course kipindi Rayvanny yuko na Paula, Paula yupo na Rayvanny, Rayvanny anajisifu, anaongea vitu, alikuwa anasema utaachwa, utodumu, utofanya nini, lakini ukaachwa tena mnaanza kumwonea huruma. Watu wanafiki sana, watu wa Insta. Watu wa Insta ndio maana watu wa Insta sio watu wa kuamini sana. Na ndio maana wengine wanasema kwamba bora mapenzi yako kuweka private, yakadumu hivyo hivyo tu, msio najitangaza, kuepusha maneno maneno ya watu. Wanasema kwamba inasemekana huyu dem chumbani ni eti ni gogo, ndio maana Mbea Boy akasepa zake. Anasema kwamba Paula ni fundi fundi kitandani. Okay, sio ameshaona. Wengine wanafanya mambo sio ameshachunguza, I don't know. Wanasema kama ndio maana wanasema mchawi wa mwanamke ni mwanamke, kwani yana muda basi, acha tusubiri picha liendelee. Anasema kwamba tukiwaambia hatuoi hamuelewi, acha tuendelee kuwatafuna ile fire extinguisher, hatutasahau, maana ndio mbinu yenu sasa hivi, kwamba hatutasahau kuwa na fire extinguisher ndani na tutakuwepo nayo. Wanasema kwamba kaachwa aliachwa Ruby na sauti yake ya kumtoa nyoka pangoni, sembuse yeye. Wanasema kwamba fahamu mambo yanaongeza. Okay. Matangazo haya matangazo ya biashara. Wanasema kwamba malipo ni hapa duniani, mbinguni ni mahesabu tu. Kama amemwaga chozi la mtu leo, jua kwako linafuata. Wanasema kwamba Kalima Story, ninyi itakuwa kama Jux na Vanessa. Subiri, tuliona Jux ndo kaanza kutuonyesha kitu kipya, baadaye Vanessa akampata mwanaume bora kuliko Jux, na sasa hivi si wanatulia. Subiri Fahyma atulie tu, atapata mwanaume bora kuliko Vanny Boy, mtashangaa. Atulie tu Fahyma, mimi naamini atampata mwanaume wake aliyepangiwa na Mwenyezi Mungu. Nasema kwamba huyu Mnyakyusa anatakiwa kuchoma moto. Jamani, wanawake wakipewa mamlaka wangekuwa washatuua wote, tusingekuwepo duniani. Maana naona si swala la kuchoma moto mliweka kipaumbele sana. Ni dhambi mjue kumua mwenzako, dhambi zake unazichukua zote. Ukimua moto, ukiniua kwa moto mimi au ukinichoma kisu, manake ni huenda nilikuwa na mpango kwenda kutubu dhambi zangu zote ambazo kutenda, kama kukusaliti, lakini ukaniua, basi utegemee dhambi zangu utazibeba wewe mwenyewe, sio vizuri. Wasema kwamba na bado ingali mwanzo, wasema kwamba ndo maana wanachoma moto. Wasema kwamba Kalima Story, najua mwataka wanaume karibu ya kina Rotimi, lakini sisi ndio tupo, sisi ndo tupo, hamtawapata kina Rotimi. Wasema kwamba kabla ya kuja kwenye akaunti yangu, okay, wasema kwamba kwa huduma ya mapenzi ni check DM, okay. Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo, sitapita nao, na kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia.